Mtoto wangu anaitwa Mariamu Henry Wilson Lyala. Ilikuwa jana mida saa 8 nilipokuwa nimetoka shambani, kufika nyumbani nilimkuta mama yake, nikamuuliza mtoto ameenda wapi? Akasema alikuwepo hapa hapa wakati napika, ameenda kucheza na wenzake. Nikasema aha. Mimi sikuwa na hayo, nikajua labda mtoto huko kucheza na wenzake. Nikaondoka, nikafika mbele pale, lakini bado nilivyoona wingu la mvua linakuja, nikaona nifike nyumbani kwanza. Kufika bado nikakuta hajafika. Watu wa Mungu leo asubuhi wamewahi saa 11, wakawaia hapa saa 12, wakapiga king'ora saa 11, saa 12 tukawa tunashuka mtoni. Kweli walivyotuelekeza kwamba watoto wenzake, mtoto mdogo akasema walikuwa wanashuka huku, ndio tukawa tumemfuata yule mtoto mdogo alivyotupa maelekezo. Kwa hiyo baada ya kufuata maelekezo ni kweli tukawa watu wa Mungu wanaingia kuwatafuta, wakawakuta mtoni wamedumbukia.
Watoto ilikuwa majira ya saa 8 mchana, watoto hawakuonekana. Basi wakijua wapo kuongea kwa wenzio, wakaenda kuwatafuta. Walipoendelea kuwatafuta, wamewatafuta mpaka saa 5 usiku hawakupatikana. Ilipofika asubuhi, waliwahi tena wakaenda kutafuta. Bahati nzuri wakawakuta hao watoto. Baada ya hapo wakatoa taarifa kituo cha polisi. Polisi wakaja kudhibitisha vifo hivyo vya watoto wawili.
Kwa kweli tukio hili limetufanya tusilale usingizi kabisa. Tumelala usingizi wa mang'amung'amu kwamba kwa nini imetokea, kwa nini imetokea. Rai yetu kwa wananchi wanaokaa karibu na eneo la huu mto, tunawaomba sana wawachunge watoto, wawe karibu na watoto wao.
Watoto hawa waliripotiwa kutoweka nyumbani jana tarehe 31 majira ya saa 1, na taarifa zao, juhudi za kuendelea kuwatafuta watoto hao ziliendelea hadi leo asubuhi ambapo miili yao ilionekana ikielea katika mto huo. Na chanzo ni kwamba watoto hawa hawakuwa na uangalizi wa mtu yeyote wakati wanacheza kwenye mvua na karibu na pembezoni mwa huo mto, bila uangalizi wa watu wazima. Hivyo maji yakawashinda na kuwasomba, na hatimaye umauti ukawa umewakuta na kugundulika hii leo asubuhi. Watoto wasiachwe peke yao, hata wanapokwenda mashuleni, wakati mwingine mito imejaa, tusiwaruhusu watoto kwenda peke yao au tusiwaruhusu kabisa kuvuka mito ambayo ina maji.